Mimi naweza nikafikiri kwamba nimeona mnauliza swali linalohusiana na kupunguza ajali za barabarani. Lakini ajali zina vitu vingi ambavyo vinaweza kujikuta vinatokea kwa lazima na kutokuwepo ulazima. Mimi nafikiri kitu cha kwanza ni kwamba tasnia ya waendesha pikipiki imekuwa na watu wa makundi yote. Yaani makundi yote kwa maana kwamba wengine hawana taaluma, wengine wanayo taaluma. Sasa unakuta ajali kuzipunguza kwa staili hiyo inaweza ikawa ngumu, kwa sababu mtu mwingine ana idea yoyote ya barabara ila anaitumia barabara. Hiyo ni habari ya kwanza. Lakini habari ya pili, kuna watu wanaichukua kama taaluma kwamba ni sehemu yao ya maisha, lakini kuna vijana wanaitumia ni kama sehemu ya burudani. Yaani anakuja barabarani afuati utaratibu, ajui kwamba yani yeye anaona kwamba pikipiki ni sehemu ya kustarehe. Huyo ni mtu kundi la tatu. Lakini kundi lingine, kundi la tatu ni kundi linalohusiana na ndugu zetu kama jeshi la polisi. Hata wao wamekuwa wanasababisha ajali, kwa sababu mimi nimekuwa nashuhudia, unakuta bodaboda labda juzi mimi nimeshuhudia kule Kyakairaba pale stendi, bodaboda anavuka hivi anakuja kushusha abiria. Kweli ana helmet, abiria ana helmet, yeye anayo, ila anakwenda kutaka kukamatwa, akamgonga mwenzake, wote wakaanguka, mpaka yule dada aliyekuwa amebebwa na yeye akapata nini? Akapata madhara. Ni mambo ambayo unaona kwamba hayawezi kupunguza ajali, kwa sababu inafika hatua watu kama vile hawatendeani wepesi wa kufikia hatua ya kupunguza ajali. Kwa hiyo tukitaka kupunguza ajali lazima tuangalie vitu vya kuweza kutusaidia. Alafu kitu kingine tujaribu kuangalia, kwa mfano sasa hivi tumejaribu kupewa taa kama hapa manispaa. Hizi taa vijana wa pikipiki wajaribu kuzijua kwamba ni taa zenye maana makubwa. Unakuta watu wanagongana mbele ya taa au katikati ya taa, ni kitu ambacho kinaleta yani taswira mbaya. Watu wakijaribu kubadilika itaweza kutusaidia. Lakini la mwisho, jeshi la polisi na wadau wote, ifike hatua kama ajali inahitaji kupunguzwa, kama viongozi wa usalama barabarani waite vijana wote, yani iwepo kama majadiliano, kuwaelewesha, kuwaelekeza, yani kuwashauri mtu ajue kwamba maisha yake, hii pikipiki inaweza kuondoa maisha yake kwa wakati wowote akiitumia tofauti na mazingira yanavyotakiwa kuwa.